Kwa vipi na kwaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mrembo Dabijou. Unamjua Dabijou wewe au unamsikia? Unamjua wewe au unamsikia? Tuko hapa na mrembo Dabijou. Dabijou bwana, tunafahamu ni moja kati ya warembo ambao ilisemekana kwamba bwana wendo atakuwa ni mrithi wa Kajala Masanja, na sasa hivi mimi nimeanza kumfuatilia kwa sababu naona Harmonize kumbe kwa Feza Kessy ni just tu ilikuwa ni video, lakini hatufahamu ni kitu gani ambacho pia kinaendelea. Lakini Dabijou na Harmonize wao walinaswa kabisa wakiwa pamoja nyakati za usiku saa 5:05 saa 6 hivi wakiwa wanaelekea kwenye hoteli moja hivi, alafu walinzi walikuwa wanaangalia kushoto, kulia, mbele, nyuma, wakiwa makini, shingo zao wakiwa wanaziangazangaza na Harmonize akiwa anashuka kwenye gari na huyu mrembo pia akashuka kwenye gari, wakaelekea hotelini. Kitu ambacho watu wengi wakapigia mstari kwamba inawezekana huyu ndo akawa mrithi wa kwake Kajala Masanja kwa Harmonize, na hata followers wake Dabijou walianza kuongezeka. Ndio maana hata sasa hivi ukipita kwenye akaunti yake Instagram huku utakuta followers wameongezeka sana. Alikuwa na followers kama 7,000 hivi, lakini sasa hivi ana followers 15,000. Na Harmonize pia ni moja kati ya watu walio wa follow. Yani Harmonize kamfollow huyo mdada. Unaona bwana. So watu wakapigia mstari kwamba do, inawezekana kweli wakawa katika mahusiano. Lakini wao binafsi wamefanya siri sana. Lakini Mange Kimambi yeye ndo aliyetutonya na akaposti mpaka na mavideo na nini tukaona, nikawaletea pia muonekano wake na nini. Unaona bwana. Sasa hivi Dabijou pia inavyoonekana ni kwamba ametulia kweli kweli, hataki kuongea chochote kuhusiana na Harmonize wala hataki kusema lolote kuhusiana na Harmonize. Na kipindi Harmonize anakamatwa na huyu mrembo, by the way huyu sio Mtanzania. Huyu ni mtu kutoka Rwanda. Unaona bwana, Dabijou anaitwa, ngoja nikusomea hapa jina lake, anaitwa Bijou Dabijou. Bijou Dabijou. Bijou Dabijou. Huyu ni mrembo kutoka Rwanda. Na kipindi anakamatwa na Harmonize alikuwa hapa Bongo. Kipindi ananaswa na Harmonize alikuwa hapa Bongo na location yake ilikuwa inasoma Dar es Salaam. Unaona bwana, akawa anaposti pia yuko kwenye mabahali huko wapi, anakula starehe, anakula burudani sehemu tofauti tofauti na nini. Unajua zile. Kwa hiyo manake watu wakapigia mstari kwamba ni kweli Harmonize atakuwa anatoka na huyo mrembo. Unaona bwana. Sasa hivi kuna picha hapa ambazo akaweza kuziposti, picha kama 5 hivi katika muonekano mzuri kweli kweli. Watu wanasema kwamba huyu mrembo Dabijou ni hatari, ni mrembo kweli kweli kuliko warembo ambao unawafahamu wewe. Ni mrembo kweli kweli kuliko warembo ambao unawafahamu wewe ambao wamepita kwa Harmonize. So ukiangalia hapo picha zake hizo, check hapo wowo jinsi ambavyo limejaa shape la ukweli. Watu wanasema kwamba miguu zake bwana, mbona sasa miembamba, alafu shape limekuwa kubwa sana. Mange Kimambi anakuambia yani huyu hajafanya ile kama waliofanya kina Tanasha Donna Oketch. Huyu amefanya ile waliofanya kina Posh Queen, waliofanya kina nani, kina Vera Sidika, ya kujipiga masilicon, ya kujipiga masilicon kwenye makalio, alafu kalio linavimba linakuwa kubwa kweli kweli. Ona bwana. Kwa hiyo kuna picha hizo kabla kaziposti, lakini pia kuna video mbalimbali ambazo pia kaziposti. Ni hatari mtu wangu. Tuangalie jamani hapo video.